Swali moja ambalo kwa dhati nimekuwa nikijiuliza sana na limekuwa likinifanya nikose usingizi usiku. Hivi ni kweli unaweza kuwa tajiri na usio unamiliki jeti yenye anasa zake? Na kwa nini uweze kuendesha gari wakati unaweza ku afford first class? Leo tutawaongelea matajiri 10 na jeti zao za anasa zenye thamani kubwa zaidi duniani kuweza kutengenezwa. Namba 10 inasimama Gulfstream 3. Jeti hii yenye thamani ya dola milioni 125 inamilikiwa na mwigizaji, mwandishi na mwongozaji wa filamu na mtu maarufu wa Hollywood aitwaye Tyler Perry. Mtu maarufu huyu wa Hollywood aliweza kununua hii jeti kwa thamani ya dola milioni 60, ila akaamua kuiongezea urembo na thamani, kwa lugha ya kigeni tunasema kupimp, kwa dola milioni 65 na kuifanya kuwa moja kati ya chombo classic zaidi duniani kwa kusafiria. Kwa sasa Tyler ana uwezo wa kusafiri na jeti hii akiwa na abiria 13 kwenye ndege hii na kuweza kutoa maono yake juu ya safari zake za anasa. Gulfstream 3 ndani mwake kuna inchi 42 LCD screen, satellite TV pamoja na Blu-ray players za kutosha. Wakati watu wengine wakisafiri kwenye ndege tofauti tofauti duniani hutumia viscreen vidogo, lakini kwenye Gulfstream 3 utapata fursa ya kipekee kuenjoy movie uipendayo kwenye cinema room iliyopo ndani ya jeti hii. Of course, lazima ukiwa ndani ya jeti hii ya Tyler Perry lazima uangalie movie zake. Gulfstream 3 iliweza kupata nafasi ya muhimu sana nchini Marekani kwa kuubeba mwili wa marehemu na nguli wa muziki Whitney Houston kutoka California kuelekea New Jersey alipofariki mwaka 2012. Namba 9 inasimama Boeing 747-8I VIP. Boeing yoyote ya 747 ina thamani yenye kuweza kuongelewa, ila hii ya 8i VIP ni jambo lingine kubwa. Hii ndege inaweza kubeba abiria 400 kama ingekuwa ni ndege ya kibiashara, ila currently hii ndege inaweza kukaribisha abiria 30 tu ambao watahudumiwa kama wafalme katika safari yao yote bila kuwa na makelele ya watoto wakilia wala kukoroma. Mmiliki wa jeti hii ambaye pia ni tycoon mkubwa kwenye sekta ya majengo kutokea Hong Kong anajua jinsi ya kuyavutia macho ya wageni wake. Muonekano wa ndani kwenye ndege hii unaonekana kama vile ni ndani mwa jumba la kitajiri na sio ndege, ikiwa na mapambo ya kifahari, samani za kibunifu na kukufanya kuwa comfortable wakati wa safari yako. Boeing 747-8I VIP ina thamani ya karibu dola milioni 157 na ndio ndege yenye thamani kubwa kuliko zote kwenye banda lake la ndege. Jeti hii ni double decker, ina chumba kimoja cha burudani kilichotengenezwa kwa ajili ya watoto, sebule za kutosha zenye thamani na gharama na master bedroom ambayo Mr. Lau anaweza kupumzika ndani mwake akiwa katika safari yoyote ile ya kibiashara au binafsi. Namba 8 inasimama Boeing 767-33A ER. Ilipewa jina la utani na kuitwa Jambazi, The Bandit. Hii ni moja kati ya asset nyingi anazomiliki tajiri wa Kirasha Roman Abramovich, na pia ni kati ya moja ya mali zake ambazo zipo hatiani kutaifishwa kutokana na vita vinavyopigwa kati ya Russia na Ukraine. Boeing 765-33A ni moja kati ya ndege ya kipekee zaidi kuweza kuundwa duniani, ikiwa na thamani ya dola milioni 170. Ndege hii yenye thamani kubwa na ya kuvutia ni moja kati ya jeti zenye uwezo wa kusafiri angani kwa spidi ya maili 528 kwa lisaa na kuweza kuwa juu angani mpaka futi 43,000. Muonekano wa ndani ya ndege hii ni sawa kabisa na jinsi unategemea kitakavyokuwa chombo hiki chenye thamani kubwa na kumilikiwa na tajiri mkubwa wa Kirasha. Ukiachana na kuwa na swimming pool ambayo imejazwa kimiminika cha vodka na sio maji, Russian Nesting Doll. Kwa upande mwingine kuna utangulizi mzuri kwenye setting mnunurisho ambayo inaonyesha utajiri na klasiki kwa wakati mmoja. The Bandit na ukubwa wake ukijumlisha uzuri wake, Abramovich ameweza kusafiri akiwa na wafanyabiashara wenzake 30 na marafiki zake, japo wengine walilazimika kushia vitanda kutokana na kuwa na vyumba vya kulala vichache, kila chumba kikiwa na vibe la kifalme na anasa zote ambazo mtu anaweza kuziwaza. Abramovich pia ameweza kuhusisha ofisi yake ya kifahari ndani ya ndege hii na kuweza kuhakikisha kuwa ana sehemu nyingi za kufanyia mikutano yake na shughuli zake za kuingizia mamilioni ya dola. The Bandit ni kati ya ndege nzuri na bora duniani. Namba 7 inasimama Boeing 787-8 BBJ. Kama ushawahi kujiuliza ni jinsi gani ndege ya kifahari na yenye anasa zote huwa, basi hii ndio jibu lako. Boeing 787-8 BBJ. Ndege hii binafsi ya kifahari na anasa inaweza kukaribisha abiria 39 na ukiingia ndani imepambwa na rangi nyeupe ambayo ndio ifanye jeti hii binafsi kuwa ya kipekee zaidi. Sebule kubwa kabisa katika ndege hii ina baa ya wazi yenye viti kadhaa vya thamani na vitanda viwili vya kupumzikia, na ukijumlisha inchi 55 flat screen kwa ajili ya kustream movie mtandaoni. Kama unahitaji njia na testi tofauti za uangaliaji wa sinema, basi unaweza stream vitu viwili tofauti na wengine wanavyoviangalia kwenye screen binafsi ambayo kila siti kwenye ndege hii inayo.
Features kali kuliko zote ndani ya ndege hii ni master bedroom. Chumba hiki kinazuia 50% ya desibeli za makelele yote kwenye ndege hii, ambapo kwa ndege sio kwamba tu features hii ya kuvutia bali pia ni miujiza. BBJ ambayo inasimamia neno Boeing Business Jet, gharama yake ni takriban dola milioni 224.6 na bado inatafuta mmiliki wake. Can you imagine? Namba 6 inasimama Boeing 747-430. Unaweza kuongelea chochote juu ya Sultani wa Brunei. Kwa upande mwingine hatujui sana kuhusu yeye, ila jamaa anajua kusafiri kwa staili. Utukufu wake Hassan Bolkiah aliilipia dola milioni 100 kumwezesha kununua ndege hii ya kifahari duniani. Boeing 747-430 ilionekana kuwa ya gharama ndogo sana kwa sultani huyu wa Brunei. Kwa hiyo Hassanali akaamua kuwekeza hela ya ziada dola milioni 33 kwenye kutengeneza ndege yenye thamani ya kifalme, au tuseme kwa upande wake wa kisultani. Tunapoiongelea ndege hii, upande mkubwa ulioifanya ivutie sana watu wengi sio gharama yake, ila ni jinsi inaweza kupaa angani ikiwa na dhahabu nyingi sana. Kumepambwa na dhahabu nyingi sana, kukiwa na dhahabu mpaka kwenye masinki na mapambo mengine ya dhahabu katika ndege hii kubwa. Master bedroom ama kama tukiitavyo chumba cha master, ndiyo kito cha taji cha ndege hii yenye thamani ya dola milioni 233, kikiwa na kitanda cha king size chenye mapambo ya dhahabu inayoweza kufidia deni zima la nchi ya Togo ambalo wanadaiwa kimataifa, na bafu la kuadjust ambalo unaweza kulishindanisha na hoteli yoyote ya nyota 5 duniani. Kitanda hiki ndio sehemu maalum ya kipekee kwa sultani na wake zake wengi. Namba 5 inasimama Airbus 340-300. Toka itangazwe kuwa ndege hii ina thamani ya dola milioni 238, bilionea wa Kirasha Alisher Usmanov aliona anaweza kugharamikia kwa kuongeza dola milioni 100 zaidi ili kuifanya ndege hii kuwa kitu ambacho ni cha kipekee. Bilionea huyu aliweza kuongezea gharama ya ndege hii mara mbili ya iliyokuwa hapo mwanzoni na kuifanya moja kati ya ndege yenye gharama na anasa nyingi zaidi duniani. Ndege hii ilipewa jina la Burka kwa heshima yake na Alisher. Hii ndiyo jeti binafsi kubwa kuliko zote Russia, na inasemekana Rais Vladimir Putin ndiyo mgeni na abiria mkubwa sana kwenye ndege hii. Jeti hii ina teknolojia ya kisasa zaidi na anasa nyingi sana, sehemu ya utulivu na ya kistyle. Sema kutokana na Alisher kuwa na urafiki na watu wengi na rais wa Russia kuwa abiria mkubwa wa ndege hii, jeti hii imekuwa na usiri mkubwa sana jinsi ilivyo ndani mwake. Ila kumekuwa na uvumi na maneno midomoni mwa watu wakisema kuwa ina klabu binafsi ambapo Usmanov na wageni wake hufanya pati za mara kwa mara. Namba 4 inasimama Boeing 747-8 Intercontinental BBJ. Jeti hii binafsi ni ndugu yake na Boeing 787-8 BBJ ambayo ni ya kuvutia zaidi. Na kama upo hapo ukihesabu kiwango cha pesa ulichonacho mfukoni mwako ili ujipatie ndege hii, usiumize kichwa. Bad boy huyu inakadiriwa kugharimu takriban zaidi ya dola milioni 403 kwa ajili ya modeli ya floor tu, au kwa jina lingine sakafu yake. Na ni watu waliochaguliwa wachache ambao wana uwezo wa kununua jeti hii binafsi. Ikiwa na square foot 4080 kama eneo la matumizi tofauti tofauti, jeti hii ni kubwa kuliko apartment nyingi zilizopo Dar es Salaam na duniani kiujumla. Ni kama ikulu inayopaa angani. Ila tuwe wa kweli tu, kwa mtu yoyote atakayeweza kununua jeti hii binafsi hatoiacha bila kuigusa. Na pia tunapaswa kusema kwamba ikimaliziwa thamani zake zote, uzuri na gharama wa jeti hii utapanda juu maradufu. Kwa sasa undani mwa jeti hii binafsi kuna vyumba vya kulala, sebule, master bedroom, bafu na vyoo vinne na ofisi binafsi. Najua ulikuwa unawaza kuhusu swimming pool yenye saizi kubwa kama ya Olympic, ila haitakuwa na furaha muda wa mtikisiko, sehemu nzima italoa. Ndege hii kubwa ya thamani bado inatafuta mmiliki wake, na kama utapata kujua mtu mwenye hela ya kutosheleza kununua hii ndege kwa gharama ya dola milioni 403, basi usisite kumpigia na kumwambia lini itakuwa ni birthday yako. Namba 3 inasimama Airbus 380 Custom. Prince huyu wa Saudi anajulikana sana kwa testi ya vito na vitu vya thamani. Hela yote aliyotumia kugharamikia ndege hii ni vichenji tu kwenye hela yake alionayo kwa ujumla. Airbus 380 Custom ni moja kati ya jeti binafsi yenye gharama kubwa zaidi duniani. Ikiwa na mapambo mengi zaidi ya kushangaza, Airbus A380 pia ni moja kati ya ndege zenye anasa nyingi zaidi duniani. Ikiwa na ukumbi binafsi kwa ajili ya performance za wasanii ili kuwaburudisha wageni wa Prince, ila hili swala si jambo kubwa sana ndani ya jeti hii.
A380 ina bafu klasiki la Kiuturuki kwa ajili ya kupumzikia ukijiona una msongo wa mawazo kidogo kipindi cha safari. Na tutahitajaje jeti kubwa bila kuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kupaki magari ya kifahari? Shukrani na pongezi nyingi ziende kwa Prince wa Saudi kwa kuwa na ndege hii yenye vitu vingi vya thamani, na nadhani watu wengi wanatamani kupata japo invitation katika ndege hii ya kifahari. Dini ukijumlisha na utamaduni wa Kisaudi zimeathiri upande mkubwa sana kwenye utengenezaji wa chombo hiki. Ndani mwake kuna chumba cha kuswalia ambacho inapofika muda maalum wa sala, basi chumba hiki hugeuka Maka kiautomatically kila ifikapo muda huo maalum. Jambo lingine kubwa na linaloonekana sana kwenye ndege hii ni kiti cha enzi kilichopo ndani na katikati, na ukikikalia kiti hicho ni labda uwe mmiliki, la sivyo utakutana na matatizo makubwa sana. Namba 2 inasimama Boeing 747 Refit. Jeti hii ni Boeing 747, inagharimu dola milioni 617. Ikulu iliyokuwepo angani inamilikiwa na bilionea asiyejulikana, japo tunaweza kuhisi kati ya watu wachache wenye uwezo wa kumiliki chombo hiki. Jeti hii binafsi ni zaidi ya hoteli, ikiwa na vitanda vikubwa 8 kwenye floor ya juu kwenye ndege hii. Kwa kweli ndege hii ina ofa moja kati ya njia nzuri ya kipekee zenye utulivu kwenye kusafiri, ikiwa na sebule mbalimbali ndani yake zilizowekewa flat screen TV, siti za leza na mapambo ya mbao. Ndege hii ni bora na ina vitu vingi sana vya kuofa, ila ndo hivyo Boeing 747 Refit ni ya mafumbo kama ilivyo kwa mmiliki wake. Ila kwa sasa tunaweza kuhisi ni vitu gani vya thamani na huduma ambazo zimewekwa ndani yake. Namba 1 sasa inasimama Air Force One. Okay, naelewa kwa kulitaja hili jina kichwani mwako umewaza kuwa ni uongo, kwa sababu jeti hii binafsi ya serikali ya Marekani sio chombo ambacho kipo public na sio kila mtu anaweza kukitumia. Kwa hiyo inafuzu kuwepo kwenye listi hii, na ni kweli ni jeti binafsi yenye thamani kubwa kuwahi kutengenezwa. Air Force One kiukweli ni White House inayotembea angani, japo ina uwezo wa kuwa na gharama zaidi kuliko jengo lenyewe lililopo Washington DC. Air Force One plane ya sasa hivi ambayo imeboreshwa zaidi kuliko Boeing zote 747-200B ambayo ina vifaa vyote vya ulinzi wa hali ya juu na mipangilio ya kifahari pamoja na ofisi, japo lina mapungufu machache ambayo tunaona kwenye ndege nyingine nyingi za thamani kubwa ambazo zipo kwenye klasi moja. Air Force One ina thamani ya zaidi ya dola milioni 660, hii ukiondoa uwekezaji wake wa dola bilioni 4 ambazo zipo tayari katika ujenzi. Niseme mpaka kufikia hapa nitakuwa sina mengi na zaidi. Hii hapa ndio ilikuwapo listi ya ndege 10 za kifahari zenye anasa kubwa zaidi duniani. Makala hii iliyoandikwa na Raka na kuingizwa sauti na Dejumbo. Sharosara nyingi ziwaendee wote ambao mtakuwa mmeifuatilia na kudondosha komenti zenu, bila kumsahau much more on this. Till next time, bye bye.